Wanaitwa shemasi. Upewi, lakini huku ndani Mungu kaweka nidhamu, kaweka uaminifu, kaweka kitu. Yesu apewe sifa. Haleluya. Nachotaka nikukumbushe ni hiki: hatuendi mbinguni kwa kuokoka. Kuokoka ni jambo moja, kuzaa matunda ndani ya wokovu ni kitu kingine. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana Yesu alizungumza kwenye Mathayo sura ya 7 mstari 21, alizungumza maneno haya magumu ambayo nikiyasoma tu hapa kidogo yananitoa machozi, yananisikitisha kweli kweli. Angalia kitu anachozungumza hapa, tafakari pamoja na mimi, na kinanipa kuomba kwa nguvu kubwa sana na kuombea kanisa. Ikifika mtafakari hapa. Ile Mathayo sura ya 7 ule mstari wa 21, Yesu alizungumza vitu vigumu kidogo. Angalia tuanzie mstari wa 19 uone vizuri. Kila mti usiozaa matunda, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa wapi? Motoni. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Bwana, ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na Yohana manabii wa mara wote, na kwa jina yake ya mbinguni wamefukuzwa, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi. Afu anasema ndipo nitakapowaambia, ndipo nitawaambia dhahiri, maana yake waziwazi, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Hakusema kwamba sio ondokeni kwangu siwajui. Anasema sikuwajua, maana yake tangu mnatoa mapepo sikuwajua. Kanisa, kanisa, haleluya. Hivi unasikia hiki kitu jinsi kilivyo kigumu? Umetumika kama mwimbaji, umetumika kama mzee wa kanisa, mwaminifu, hukuwahi kuchelewa, lakini kumbe ulitakiwa uwe mchungaji. Hebu tafakari wazee wa kanisa. Huyu aliyetakiwa kuwa mzee wa kanisa kaenda uchungaji. Huyu aliyetakiwa kuinuka kwenye daraja la uinjilisti akaenda anataka na waskofu mpaka anatumia gharama kubwa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na unisikie vizuri, usiangalie mtu yote anayeendelea na mambo yake. Atukuzwe Yesu, haleluya. Nataka uangalie vizuri, utafakari pamoja na mimi. Hivi nafikiri kanisa ni wangapi ambao wana uhakika wa 100% kwamba mahali nilipo ndipo nilipoitiwa? Mwaka mmoja niliomba nikasema, Mungu, hapa nilipo kama sio mahali uliniitia, uniambie mapema nisifike mbali. Haya makanzu niyavue tu mapema asubuhi. Halafu tena nilikuwa tayari kabisa, yani nilikuwa tayari muda wote, wala sikuwa nawaza hata watu watasemaje, watafanya nini kabisa. Sababu kuna kitu natakiwa uogope. Hautakiwi utumike tu kufurahisha watu. Kanisa sio la mtu. Askofu, mchungaji, nabii, mtume hana mahali pa kukupeleka. Hana ndipo kukupeleka. Na wao wenyewe kama nafasi walizonazo kama hawajawekwa na Kristo, hii inawahusu. Yesu apewe sifa. Haleluya. Wala uhitaji kwanza kuuliza watu, hivi mimi mkiniona mnaona mimi ni nani? Ni mwalimu, ni mwimbaji, ni nabii, ni mtume, ni mchungaji, ni nani? Kila mmoja amepewa neema ya kushuhudiwa ndani kwamba yeye ni nani. Kila mmoja. Swala la mtu kutambua kwamba yeye ni nani sio neema iliyoko juu ya mchungaji au nabii na mtume, mwinjilisti aliyeko madhabahuni wala no. Kuna watu wameitwa kuwa watoaji wa kuwezesha kazi ya Mungu, wenye vile vipawa au karama za kukirimu. Kuna watu wameitwa kuhakikisha kwamba kwaya hailali njaa, kwaya haikosi sare, haikosi nini. Wamepewa hicho kitu, wako kanisani. Kuna watu wamepakwa mafuta ya kuwa wakulima wakubwa, wamepakwa mafuta ya kuwa mainjinia, mafuta ya kuwa wanasheria, mafuta ya kuwa madaktari na kadhalika na kadhalika. Sasa wewe, dunia tulionayo sasa hivi, magonjwa tulionayo makubwa ni mtu Kutambua anatakiwa afanye nini. Bwana apewe sifa. Sasa unamuona kabisa huyu mtu anakuambia mimi nilivyoona huku kumegoma nikaenda kusomea hii. Nilivyoona hii imegoma ajira zake zina, nikaenda kusomea hii. Nilivyoona hebu cheki umesomea elimu gani? Cheki mtu amesomea, ana elimu tano. Ana elimu za aina tano, kasoma vitu vya aina tano, lakini cheki hakuna kinachofanya kazi hata kimoja katika vyote hivyo. Yesu apewe sifa. Sasa na changamoto zilivyozidi sasa hivi duniani, unaona mtu akishaona huku ajira haziendi vizuri, anaona huku mambo hayaendi, anasema okay, njoo huku bwana, akasomea hii hapa bwana, ajira zake zinatoka kwa haraka na nini na nini. Kwa hiyo unaishi maisha ya kubeti, ya kubahatisha. Hiyo ni kamari unacheza. Lakini Mungu alipomuumba kila mtu, na hasa ukapata neema kuzaliwa mara ya pili, saa hiyo hiyo unapachikwa cha kwako.
Amen.
Muulize mwenzako, wewe ni nani? Huwezi pata amani ukarelax kanisani kama hufanyi mahali pa kwako. Huwezi pata amani. Mimi nakwambia hivi, ukisema tukeshe mikesha mitano mfululizo, tunaomba, tunafundishana, umenifikisha sawa na kumchukua chura umweke kwenye dimbwi la maji. Halo? Ukiniambia sasa hii tuanze Baba katika jina la Yesu, hii ni saa 4 ya usiku mpaka saa 10, tasema wewe sasa ndo tunatembea pamoja. Yesu apewe sifa. Sio kitu cha kujitahidi, ni kitu nimepewa kuweza, sio kitu cha kujitahidi kwamba ngoja nijitahidi. Ni kitu gani unafanya my dear? Bila hata kutumia jasho kubwa, mbinu nyingi na nini. Ni kitu kimepachikwa, sio mpaka ujitahidi. Ni kitu kipo huko ndani, mbinguni wameweka. Hungoji utumie lugha za kukopa ili wakupende wagonjwa kama ni nesi. Ni kitu kiko ndani, ukiongea tu mgonjwa anapona kabla ya kupewa dawa, anahisi kupona. Haleluya. Sasa shetani alichofanya, aliyeitwa kuwa mwanajeshi kampa unesi. Uwe vibao anachokutana navyo. Maana huyu alitakiwa kaadhibu watu, ni polisi. Polisi kapewa roho ya upolisi, kaenda kwenye unesi. Wewe mjamzito, wewe unajilizaliza na uchungu, vibao vitakuhusu vya kutosha. Hata kunyongorota hujapata, matusi kama yote, hana sura hata ya rehema hata kidogo. Kama cheki wale walioitwa kwenye unesi na kitengo hicho, ukimtazama tu namna hii unahisi kupona bila dawa. Utasikia ile lugha, karibu, pole, na mwingine ametoka hapa ana shida kama ya kwako, Mungu amemsaidia, amepona, amepata nafuu, pole, ujitie moyo, utapona. Haleluya, haleluya. Ni kitu kapewa huko ndani. Wala hungoji jiite mimi ni mwalimu. Ukiongea tu atasema wewe ni mwalimu. Wala hungoji jiite sijui nabii. Mambo unayofanya yatakushuhudia. Unachofanya kitakushuhudia wewe ni nani. Atukuzwe Yesu, haleluya. Sasa wewe unajikita kwenye biashara, wanakuambia hebu naomba ile shati, unashusha, anaiangalia, anasema okay, weka pembeni, naomba ile pale. Wewe unanunua hununui? Usije ukanisumbua tu hivi alafu ununue. Wewe aliyepewa roho ya biashara ya namna hiyo anaweza kashusha shati mpaka 9 na wala hapati shida. Ukitaka kuangalia hebu irudishe, imedondoka, hebu nashusha kidogo. Tulia, narudisha mimi kazi yangu. Tulia, endelea kuchagua nyingine, karibu, angalia na zile, hii inaweza ikakufaa, hebu angalia, kajaribishe hapa, nakwambia hii ndo new model imetoka hii. Inaweza angalia vizuri. Hata inaweza mpaka utanunua bila kupanga. Hivi hujawahi kununua kitu wala hujakusudia, ukafika nyumbani ukasema ah, lakini kwa kweli namna ninavyoongea wewe mwenyewe mpaka unaona aibu kuto kununua. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wenzangu, na mimi mnapuyanga, tunaenda kwenye genge, unaweka vitu vinaoza. Kuna watu waliopewa hiyo roho. Jina Bwana libarikiwe sana. Wala hawatumii nguvu sana, hawatumii nguvu sana. Ndugu yangu, na mtu ukimkuta kwenye duka unasema